Tukomboke kwenye hili, vijana wengi wabadilike, wajue ni nini cha kufanya kwenye kipindi ambacho kuna labda kuna mkanganyiko wa design hii, hali inapokuwa mbaya kiuchumi wherever, kwa wananchi. Nadhani sisi wanasema samaki mkunje angali mbichi. Pili, kitu kingine nitumie msemo mwingine ambao unasema nyumba ni msingi. Nadhani huu taratibu haujaanza kutengenezwa leo wa kutengeneza hofu kwa vijana. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinatumika sana kuwapumbaza watu, kuna kauli inatumika sana hata kikitokea kitu ambacho inabidi watu wakipazie sauti wakikemee. Kuna watu wanakimbiliaga kwenye swala la amani, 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 amani. Hakuna anayetaka kuvuruga amani. Tunafurahi nchi yetu ina amani, lakini haimaanishi kwamba yakitokea mambo ambayo hayaleti picha nzuri, yanahatarisha maisha ya watu, watu wasikemee. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimejengwa kwa muda mrefu na vimewaingia na vimetutafuna sana Watanzania. Kitu cha pili kingine nadhani hili mimi kwa upande wa artist, kwa upande wa wasanii naweza nikasema au kwa watu mashuhuri, kwa upande wa nyumbani nadhani ni ubinafsi. Ubinafsi na kutizama leo yangu. Mimi najua watu wengi maarufu ambao wapo Tanzania, kwa nini hawaungi mkono jamii au hawajitolei kuungana na jamii endapo yanatokea machafuko, matatizo ya hapa na pale ambayo yanakuwa kabisa, unaona kabisa kwamba hali sio nzuri. Watu maarufu hawapendi kuungana na jamii, wao wanakuwa ni wako upande labda wa serikali, wa viongozi. Nadhani pia ni ubinafsi. Watu wengi sana wanajijali wao, wanajali matumbo yao. Hili ndio tatizo kubwa sana, na pia nadhani hata walio madarakani, watawala wenyewe wanajua jinsi ya kucheza na mind za mastaa wa Kitanzania. Kwanza wanajua kabisa wengi wana njaa na hawawezi kuvumilia njaa zao. Wanajua jinsi ya kuwa treat, wanajua jinsi pia ya kuwasaidia. In short ni kwamba the way treatment wanaoipata inawafanya wahisi wao wako upande salama zaidi kuliko watu ambao wanawasapoti wao, mpaka hao ambao wanawatumia wanafanya wawaone. Wanajua kucheza na akili zao, wanajua kucheza na mindset zao. Kwa hiyo mwisho wa siku huu ni ugonjwa ambao nadhani umekuwa ni sugu, ni ugonjwa sugu kwa ambao tumejitolea kusimama na jamii, kuwa sauti ya watu ambao hawana pa kusemea matatizo yao au kusemea kero zao. Tunafanya hivi, labda kuna watu nyuma wanaweza wakaamka, kuna watu ambao wanaweza wakajua kwamba okay, kumbe kuna wakati tunatakiwa kufanya hivi. Na pia wakiona sisi tunapaza sauti, tunafanya hiki ambacho tunakifanya, jamii inasikiliza, inapokea kwa nguvu. Hawa ambao hawajawahi kufanya hiki ambacho tunakifanya au wanaogopa, wakiona kuna mafanikio makubwa, kuna wakati tutakuwa wengi. Lakini inapoonekana kwamba tunafanya hivi alafu hakuna profit yoyote, mtu ataona kwa nini? Yani bado swala ni lile lile, swala la ubinafsi itakuja pia, mtu anaangalia maisha yangu inakuwaje, umenielewa? Tofauti na nchi zingine ambazo tunaona wanafanikiwa kwenye mziki wao, jamii inawasupport kwa nguvu sana, wanapata vipato vikubwa, na ikifika wakati jamii yao kuna tatizo kubwa, tuliona kama kipindi miaka 2 iliyopita nyuma, tuliona Nigeria, polisi walikuwa wanaua sana raia. Kuna kampeni ilianzishwa ya End SARS. Wasanii walitoka sehemu tofauti tofauti kwenda kuungana na jamii, kuingia mtaani na kupaza sauti. Alikuwa ni maandamano ya amani kukomesha mauaji dhidi ya polisi kwa raia. Wakina Wizkid, wakina Burna Boy, Wakina Davido, wasanii wote ambao tunawafahamu waliungana na jamii, walienda kusapoti wananchi kwa sababu wanajua thamani ya watu wanao wasapoti. Kwetu hapa hilo ni tatizo. Mwaka huu pia nadhani kuna changamoto zimetokea Kenya. Tumeona artist wa Kenya asilimia karibu 60-70 ya wasanii wa Kenya waliungana na wananchi, wakaingia mtaani, wakaenda kupaza sauti. Hii ndio kitu ambacho nadhani hapa kwetu kimekosekana, ni kwa sababu ya watawala pia kujua kucheza na akili za artist wetu, na huu tayari umekuwa ni ugonjwa. Unataka kuwa salama, inabidi uunge mkono watu walio na mamlaka. Licha ya kwamba kuna wakati unaweza ukaona kabisa mbona kuna tatizo kubwa, na ndio maana inaweza katokea tatizo kubwa sana, mtu ameuliwa, mtu amebakwa, kama hili swala la binti huu wa Yombo ambao lilitokea, hakuna msanii unaweza ukaona ameposti kukemea, kusema chochote. Utaona posti zao tu pale ambapo kiongozi wa serikali amezungumza, na wenyewe muda mchache utasikia wanazungumza. So imejengeka hivyo. Tuna safari ndefu, tuna kazi nzito ya kuwaamsha watu wakatambua umuhimu wa jamii yetu, umuhimu wa kuwathamini Watanzania wenzetu, ambapo kipindi ambacho wanapitia wakati mgumu. Unafuu wa maisha yetu, sosi kubwa ni hawa hawa wananchi ambao wanapitia wakati mgumu. Nadhani nitakuwa nimejibu vizuri maswali mawili ya dadangu.